Okay. Mimi naitwa LOVEDEE, ni msanii wa Bongo Flava pia, ila na changamoto ambayo nimewahi kukumbana nayo nikiwa katika umri mdogo sana. Leo nimeona niweke wazi katika kwa jamii, watu wote waijue hiyo story, watu wote waisikie hiyo story ambayo nimewahi kukutana nayo mimi. Nilivyofika umri wa miaka 16, 15, mama yangu alikuwa anapenda sana kuniagiza sokoni kwa sababu mimi nilikuwa ni mwepesi sana kutembea. Hata nikiagizwa kitu naenda fast afu then mimi narudi. Kwa hiyo mama yangu akawa anapenda sana kuniagiza. Safari moja aliniagiza niende sokoni nikanunue vitu. Wakati nipo njiani nilikutana na kijana mmoja hivi, ni mweupe alafu ni mrefu sana. First one akaanza kunitongoza kama kunihitaji kimapenzi. Alivyokuwa ananihitaji kimapenzi, mimi kwa sababu umri nilikuwa mdogo, nadhani umri wa miaka 16 au 15 unakuwaga ni age fulani ambayo unakuwa unaogopa sana wanaume na unakuwa yani una hofu sana na wanaume, unakuwa kwanza una vitu ambavyo bado hujafikia katika level za kuwa na mwanaume. Kwa hiyo yule kaka alianza kunifuatilia, mimi nikawa namwambia sikutaki. Imeenda imeenda imeenda, akawa anazidi kunifuatilia siku hadi siku, siku hadi siku. Kila nikiagizwa nakutana naye, alafu cha ajabu nilikuwa nakutana naye pale pale ambapo nakutana naye siku zote. Ndio nilichokuwa mimi nashangaa, huyu kaka mbona kila siku mimi nikiagizwa nakutana naye sehemu hii hapa, sio sehemu nyingine. Lakini hilo alikunishughulisha sana kichwa, kwa sababu nikahisi huenda mwenyewe ameshajua time ambazo mimi natumwa na madha, labda anatega mingo zake na nini, lakini halikunishughulisha sana. Basi imepita kama wiki hivi, siku yake akaniambia mimi nitakupa utajiri, utakuwa tajiri, mimi lengo langu sio kukuchezea, mimi lengo langu kukuoa. Lakini mimi nikamwambia mbona mimi bado ni mwanafunzi, mimi sasa hivi ninaingia form 3. Akanambia wewe usijali, mimi najua unaingia form 3, utamaliza muda sio mrefu. Kwa hiyo na imani kabisa utakapomaliza shule au tutakuwa wote, nitakuoa kimahusiano, tutakuwa kama mke na mume. Basi nikamwambia basi naomba muda nikaongea na mamangu nini, na mamangu mzazi, mradi mamangu akae anajua kwamba nini kitaendelea baada ya kumaliza shule au labda nimepata mchumba. Basi nilivyomkubalia vile, akawa kila nikituma sokoni nikirudi ananipa hela, hela ananipa nyingi kiasi cha mimi sijawahi kushika. Anakupa sangine milioni 3, anakupa sangine hadi milioni 2 anakupa, naondoka nayo nyumbani. Lakini nikawa nashangaa cha ajabu, alinipa picha yake. Kuna picha fulani hivi aliniambia picha hii hapa, ila usiende ukamuonyesha mtu. Nikamwambia basi sawa, kwa nini? Akasema mimi sipendi tu mambo ya kutangaza mapenzi yangu, mimi nafanya siri. Nikamwambia basi poa, haina shida. Kwa hiyo nikachukua hiyo picha nikaondoka nayo. Lakini cha ajabu nikitoa ndani mimi kuangalia mwenyewe ile picha, naona picha kama picha, namuona. Lakini nikisema labda nitoke, labda nikamuonyeshe jirani au mtu mwingine, nikifika pale kitu cheupe, yani haionekani picha. Picha haionekani. Sasa nikawa najiuliza, hichi kitu ni kitu gani? Mbona nikiwa peke yangu mwenyewe nikiangalia naona. Ila mfano labda nikisema hivi nitoke hapo labda niende ndani, kwa mfano nitoke hapo labda niende ndani mwenyewe naona. Ila mfano kama nikisema labda niende na kwa mama nikamuonyeshe au nikamuonyeshe na jirani mwingine yoyote, basi ikawa najiuliza kwa nini hii picha inaonekana tu nikiwa mimi mwenyewe, ila nikisema labda mfano niitoe nje au kwa majirani, labda ile picha inakuwa ifanyaje, haionekani. Lakini mimi sikushangaa, nikaona labda kwa sababu mwenyewe ndo aliniambia kwamba hii picha haitakiwi aione mtu mwingine. Nikamwambia basi poa, haina shida. Basi nikawa nimeendelea naye, hajawahi kuniomba mapenzi, labda naomba tufanye mapenzi kama alivyosema mimi mpaka nimalize form 4, ila alikuwa ananihudumia, alikuwa ananipa hela nzuri tu yule kaka, alikuwa ananipa hela nzuri. Lakini nilikuwa nashangaa sana, kwa nini nikisimama na mtu mwingine yeye anatambua? Kwa nini nikitongoza labda kwa mfano na mtu mwingine yeye unakuta anatambua kule alipo, yeye anatambua kwamba mimi labda nimesimama na mtu mwingine au labda mimi nimetongozwa na mtu mwingine, lakini mimi sijui kwa nini anajua.
Sijui nani anamwambia. Nikawa ninamuuliza, kwani nani anakuambia? Hamna, mimi sio wa kuambiwa, mimi najua kila kitu ambacho unakifanya. Mimi najua mpaka mazingira ambayo unaishi, mpaka sehemu unayolala, mimi najua. Kamwambia basi sawa, haina shida. Lakini nikaanza kuwa nasema, huyu ni binadamu wa design gani? Mbona anajua mambo yangu mengi mengi, hali ya kuwa mimi labda hata sijamwambia wala sijafikiria kumwambia. Yaani hivi vitu anavijua juaje kwanza? Basi kaendaenda hivyo, mimi sikumwambia mama, nilimficha. Nikawa naendelea, ananitumia pesa nakula, ananipa yani huduma zote kama mke au kama nani, kama girlfriend wake, ananihudumia kila kitu. Basi imeenda imeenda mpaka mimi nimemaliza form 4. Ile siri nilikuwa nayo tu. Nimemaliza form 4, nilipomaliza form 4 akaniambia sasa hapa ulipomaliza form 4, hapa ndo ninapataka. Mimi nahitaji kabisa nikuoe, uwe mke wangu, nikuweke ndani. Nikamwambia bado, kwa sababu sijajua ndo nimemaliza shule, sijajua majibu yatatoka toka vipi. Kwa hiyo kwa hapo sijajua bado. Akanambia wewe usijali, mimi nitajitahidi, nitakuhudumia na kila kitu na nini. Nikamwambia basi poa, haina shida. Kwa mara ya kwanza kabisa naenda kufanya naye mapenzi. Nikaenda mpaka kwao, nimefika kwao. Yaani nyumba fulani hivi ya kitofauti sana. Nikashangaa, mbona hii nyumba iko hivi? Yaani ni nyumba fulani ya kifahari, nyumba fulani nzuri, yaani nzuri sana. Sijawahi. Iko chumba tu nilichoenda kuingizwa ndani mle. Ni chumba fulani yani sijui kuna kaa nani. Yaani unaweza kusema hiki ni chumba anaishi mtu au ni chumba anaishi malaika au vipi? Basi mimi nimefika pale, ilikuwa kama mida ya jioni hivi. Akaniambia kwa hiyo leo utalala? Nikamwambia mimi mama sijamuaga. Akasema kuhusu upande wa mama yako haina shida, hata usipomuaga mimi najua nitafanya nini mpaka wewe usiende kupata matatizo ya kusemwa na mama yako. Nikamwambia kweli eh. Ananiambia basi sawa, haina shida. Basi siku hiyo kweli nililala mpaka asubuhi. Kufika asubuhi akanipa hela kama milioni 2 hivi. Sasa hivyo nipa milioni 2, mimi nikawa nimeondoka zangu nyumbani. Kweli nilivyofika mama hakuniuliza hata swali, labda mwanangu ulikuwa wapi? Mbona jana sijakuona? Yaani kiufupi hakuniuliza chochote. Mpaka mimi nilikaa nikajiuliza, mbona mama hajaniuliza kitu? Au kuna plani yoyote mama labda ameipanga katika nafsi yake labda, au amepanga vipi? Nilijiuliza kwa sababu sio kawaida kwa mzazi mtoto alale nje alafu arudi mtoto asimuulize kwamba umelala wapi, wakati umri wangu ulikuwa ni mdogo. Hela mama akanambia hela kama hii umeitoa wapi hela yote hii? Mimi mwenyewe nafanya biashara muda mrefu sijawahi kuipata hela kama hii. Mimi nikamwambia hiyo hela mimi nimepewa. Umepewa na nani? Mimi nikamuelezea, lakini mama akustuka akasema kama lina ukweli hilo unalolisema unanithibitishia kwa kipi? Mamangu alitaka aone uthibitisho kwamba kipi ambacho mimi nitamthibitishia kuhusiana na ile hela mimi nimefanyaje, nimeipata wapi. Basi mimi nilivyomueleza mamangu akawa kanielewa. Sasa siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, siku zilivyozidi kuwa zinazidi kwenda, mimi nilipata ujauzito wa yule kaka. Baada ya kupata ujauzito kama miezi 3 hivi au miezi 4 kama sikosei, nilikuwa nimepata ujauzito miezi 3 au miezi 4. Yule kaka akanambiaje, wewe una mimba? Nikamwambia umejuaje kama mimi nina mimba? Akasema mimi najua wewe una mimba, na hadi mtoto ambaye utajifungua mimi nimeshamjua, utajifungua mtoto wa kiume. Nikamwambia kwa nini? Akasema hamna tu, elewa, mimi nimeshajua wewe utajifungua. Basi huwezi kuamini, nimekaa mimba miezi 3 4 mpaka imekuja mimba ikafika miezi 9. Ile siku ya kujifungua ile alinipigia simu asubuhi akaniambia nakuomba nyumbani kwangu uje. Nikamwambia haya basi sawa, mimi nitakuja. Nimeenda mpaka pale kwake. Cha ajabu tu kufika kwake pale ndio uchungu ukanishika, mimi nikajifungua pale kwake. Lakini cha ajabu nilijifungua mtoto, alimshika tu hivi, alivyomshika tu yule mtoto, yule mtoto sikumuona tena. Yaani yule mtoto sikumuona tena hadi hivi ninavyoongea leo, yule mtoto mimi sikumuona tena. Yaani ile nimemaliza tu akawa amemchukua yule mtoto. Kitendo cha kumchukua, yani nimemtia machoni tu yule mtoto, pap, Sikumuona tena. Sasa nikaanza kuwa najiuliza, kwani mimi nimejifungua mtoto na huyo mtoto ni kweli wa kiume, lakini huyo mtoto kaenda wapi? Akasema wewe usijali, mimi mtoto wangu nimemchukua, kuna sehemu yupo analelewa. Sasa nikajiuliza, sehemu gani analelewa na wakati mimi ndo mama yake? Hivyo kuna mtu mwingine anaweza akamlea mwanangu, akamlea mtoto wa mwenzie kweli, aliyakuwa afu bado ni mdogo, afu bado ni mchanga. Anaweza akamlea kweli mtoto. Mimi sikujaji sana. Unajua hata mother aliniuliza sana kwamba wewe nilikuona una mimba. Hiyo hali ya mimba imeenda wapi? Umetoa? Umefanyaje? Nilishindwa jinsi ya kumjibu. Ni mama, mimi nimejifungua kabisa mtoto. Hospitali gani? Nimejifungua ndani kwa huyo kaka. Akasema mtoto yuko wapi? Mimi nikamwambia mimi mwenyewe nashangaa. Nimejifungua kweli mtoto, tena mtoto wa kiume. Lakini cha ajabu yule mtoto, yani ghafla tu mtoto kapotea. Ghafla yani alivyomshika tu, yani sijui mwenyewe ilikuwaje. Hii situation mimi mpaka leo inanipa mawazo, mpaka leo huwa inanipa maswali. Nini kilikuwa kinaendelea? Basi akawa asa akaanza kuwa kuna vitu anavifanya yeye, mimi nikaanza kuwa nahisi huyu sio mtu wa kawaida huyu. Mbona kuna vitu vingi ambavyo anakuwa naweza saa nyingine ukawa umesimama na mwanaume kama hivi, unaona kama saizi labda ni usiku saa 4 au unaona kama labda saizi ni saa 5 ya usiku, unakuwa umesimama labda na mwanaume mnaongea. Sasa unasikia tu pembeni sauti yake, lakini mtu muoni. Unayoyafanya mimi nimeshayaona, endelea, kitakachokukuta usije ukanilaumu. Alafu ile sauti inafanyaje? Ile sauti inapotea. Sasa nikawa najiuliza, kwani huyu ni mtu wa design gani? Mbona kila anachokifanya anakijua? Kila mtu ambaye nasimama naye kwa wakati ule, yeye anatambua hicho kitu. Yaani anakuwa anajua kila kitu ambacho kinaendelea juu yangu. Sasa mimi kwa sababu nilikuta nazidi kuzoea ile hali fulani, nilizidi kuzoea, lakini nilizidi kuwa na hofu na wasiwasi. Nikasema au jini, au huyu mtu ni jini, sio ni binadamu wa kawaida, sio mtu wa kawaida. Kwa sababu nilivuta picha kwanza, nikasema mtoto yupo nyumbani analelewa vizuri. Mtoto wangu mimi nimemchukua, amemchukua amempeleka wapi? Ndio kitu ambacho nilijiuliza mimi. Na kitu kingine nilichokuwa ambacho nazidi kuwa najiuliza kwamba picha aliyonipa mara kwanza, aliniambia niwe naangalia peke yangu ndani, ila nikiwaonyesha watu sioni picha, yani naona tu kama karatasi hivi nyeupe. Nikisema labda naitoa nje na waonyesha watu, naiona karatasi nyeupe. Ila mwenyewe kama mimi binafsi nikisema labda naingia ndani peke yangu, naiangalia ile picha, nakuta namuona. Ushaelewa? Nikawa nashangaa hicho kitu kwenye upande wa picha, nikivuta mtoto, alafu nikija nikiwa nimesimama na mtu. Kwa nini naisikia sauti yake alafu mtu simuoni? Naisikia tu sauti yake alafu mara ile sauti inapotea ila mtu simuoni. Nikawa navuta picha nikasema huyu inawezekana jini. Akanambia mimi nataka nikujengee nyumba, nataka nikununulie gari la kutembelea, ila naomba utulie, naomba uwe mwaminifu. Nikamwambia sawa, haina shida, mimi ni mwaminifu. Sio mwaminifu, ni mara ngapi nakukuta na wanaume umesimama nao? Ni mara ngapi nakuona upo katika mazingira tofauti ambayo mimi siyapendi? Nikamwambia basi sawa, kuanzia leo nitafanyaje? Nitajirekebisha. Basi sawa. Kweli ndani ya wiki nikapewa nyumba nzuri, nyumba kubwa tu sana, nyumba kubwa. Ilikuwa maeneo ya Upanga kule. Basi ile nyumba nimepewa, nimekabidhiwa, kuanzia leo nyumba yako ni hii na gari lako la kutembelea ni hili, nimekabidhiwa. Lakini cha ajabu, kila ninachokifanya ndo kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza zaidi. Kila ninachokifanya katika ile nyumba, kila ninachokifanya yeye alikuwa anatambua kwa haraka zaidi. Basi mimi siku moja nikaona hii siri nitaiweka siri mpaka lini? Nitaificha siri mpaka lini? Wakati mimi ni mwanadamu vile vile nahitaji kuwa na uhuru wangu binafsi wa kufanya kazi zangu, wa kufanya mambo yangu, na kuwa najikuta nipo kama kwenye kifungo fulani. Nipo katika hali nzuri, kweli ananiletea hela nyingi, kweli amenijengea nyumba, ameninunulia gari, lakini sina uhuru na vile vitu. Sina amani na vile vitu, sivitumii ipasavyo, yani sina uhuru navyo. Kwa hiyo ikabidi mimi nikae nimchukue mkubwa mmoja jirani, nikamhadisia story nzima, nikamhadisia. Nikamwambia sasa hapo nifanyaje? Akaniambia mwanangu, kwa maelezo hayo tu ulioniambia, kwa maelezo hayo tu, mimi Ni mtu mzima na umri wangu mimi ni mkubwa sana. Huyo sio binadamu wa kawaida, wewe upo na jini. Nikaanza kuwa naogopa, naingia na ile hofu na baridi. Yaani vile yule mama alivyokuwa anaongea vile, anasema mwanangu wewe umeingia mahusiano na jini. Sasa nikasema Mungu wangu, sasa nitafanyaje mama ili hii hali itoke? Nikamuelezea hadi masuala ya mimba, nikamwambia mimi nilipata mimba, lakini katika kupata ujauzito nimezaa mtoto kweli wa kiume, nimemuona kwa macho yangu, lakini cha ajabu baada ya kuwa nimeshajifungua tu yule mtoto sikumuona tena. Nilimuona tu pale ambapo nimemaliza kujifungua, sikumuona tena yule mtoto. Na mwenyewe yule mwanaume nikimuuliza ananiambia mtoto yupo analelewa sehemu nzuri, wewe ondoa shaka. Basi nilivyomuelezea vile mama akasema huyo jini, cha kufanya hapo usomewe dua. Kama ni Mkristo naamini Ukristo ufanyiwe maombi, kama Muislamu ukasomewe dua, hiyo hali kutoke. Nikasema nitafanyaje? Naanzia wapi? Akanambia twende, kuna ustazi wangu mimi, uende ukamuelezee kama ulivyonielezea mimi, usimfiche kitu hata kimoja, yeye atakusaidia. Kweli mimi muda huo huo nikanyenyuka, nikaenda mpaka kwa yule ustazi. Nilipofika kwa yule ustazi mimi nikamuelezea kama nilivyojaribu kuelezea hapa, nimemuelezea mwanzo hadi mwisho. Baada ya kumaliza kumuelezea akasema ni kweli alichokisema huyu mama kwamba ni jini, ni kweli huyo jini. Na hapa ulipokuja na yeye yupo, kaja na anakusikiliza na anakuona, hata unavyohadisia anakuona. Kwa hiyo sasa nikasema sasa tunafanyaje? Cha msingi usomewe dua, ufanyiwe kisomo, ufanyiwe tiba tu, maana si kawaida kwa mwanadamu wa kawaida hivi kuwa na jini au kuishi na jini. Unatakiwa ufanyiwe kisomo, kuna vitu ambavyo vinatakiwa vinunuliwe na nini. Basi mimi nikakubali. Kweli siku hiyo tulivyoanza mwili ulichoka. Yaani mwili ulichoka, sijawahi kuwa hivyo. Mwili wangu ulichoka. Yaani kama mtu ambaye amebeba magogo au kama mtu ambaye amebeba sijui mzigo mzito ambao sijui ni wa design gani. Mwili wangu wote ulichoka. Pumzi pia zikawa kama pumzi fulani hivi zinanikata. Yaani nikajikuta sina amani, sina raha. Akaniambia sasa nikwambie kitu. Leo utakaporudi kulala, kuna dua alikuwa ameniambia yule ustazi, inabidi niisome. Pale nilisomewa dua, nilikoshwa, nikamaliza, nikatoka hapo. Alinielekeza kuna dua usiku lazima niisome alafu ndo nilale. Mimi nimeenda mpaka kwa mama. Sikwenda kuna ile nyumba ambayo ameniambia niliyokuwa nimeenda kukabidhiwa ile nyumba, sikwenda. Sikwenda, nimetoka pale mimi nimeenda huu mpaka kwa mama. Nimefanya hivyo nilivyoambiwa. Kweli nilipata mtikisiko, nilipata tabu sana kukaa vizuri. Nilikuwa naona vituko vya ajabu ajabu sana. Yaani ni vituko, nilikuwa naona vituko vya ajabu ajabu sana sana. Ndoto za ajabu ajabu, mara ni yote nimebebwa. Nimepelekwa mpaka chini ya bahari kule kuna majumba kila kitu. Yaani nilikuwa naota ndoto za ajabu, sio siri. Kwa hiyo nimepambana na ile hali kwa kufanya dua, tiba nini mpaka nimejikuta nikakaa vizuri. Lakini mpaka hii leo huwa nikikaa nafikiria kwamba lile tukio lililonitokea. Yaani huwa naona kama ndoto, lakini ni kitu ambacho kimenitokea kweli, na mpaka kesho mi huwa siamini kimeishaishaje, maana nilipata tabu sana. Nilipata tabu sana, yani nilipitia changamoto nyingi sana. Kiukweli nilipitia changamoto nyingi. Na vile vitu vyote ambavyo nilikuwa nimenunuliwa kipindi hicho nipo naye, nilishangaa tu sivioni ghafla. Ni vitu vyote, sio gari, sio nyumba, sio nguo ambazo nilikuwa nanunuliwa mimi, nguo za samani, kila kitu. Pesa ambazo nilikuwa nimepewa mimi hapa ziko kwenye kabati ya mama yangu. Nilienda nikafungua na zenyewe nikakuta hamna zile pesa. Yaani kila kitu nilikuta hamna. Sijaamini maisha yangu kama hichi kitu kilichonitokea ni kitu serious au ni ndoto ambayo ilikuwa inanitokea. Basi niliendelea kupambana na dua pamoja na kufanya tiba mpaka nikakaa sawa, na mpaka hivi sasa nimetulia, siamini. Ila ukweli ni mkasa ambao ulinikuta katika maisha yangu, sikuwahi kukutana nao katika maisha mengine. Sikuwahi kufikiria kabisa kama nitakuja kukaa hivi LOVEDEE, nitakaa sawa hivi nilivyo. Kiukweli vituko nilikutana navyo kiufupi.